Dozen Selection.
Bwana Mbuzi alituahidi kwamba soon tutapata mzigo mpya kutoka kwake. Tuko tayari kwenye huu mwezi wa makopa unasogea, kwa hiyo hii ngoma haitakuwa na mahusiano yale, tunaamini hivyo. Ushanielewa? Ila leo Young Lunya na share na sisi kidogo, tukiona signs ama factors ambazo zikitokea kwenye maisha yake, yeye atakuwa tayari kuingia kwenye ndoa.
Oh yeah, niliplani kutoa kazi zangu hivi karibuni, na unajua tena kwenye mitandao kwa mambo yashakuwa mengi, afu unajua tena sasa hivi pia watu wanaangalia sana, wanafuatilia sana kazi kwenye mitandao, wanaangalia sana kazi online, wanafanyaje, wana stream nini. Na tukiona hivyo tena watu washafawisha kwa mambo mengi tena kwa mtandao kama mnavyoona, umeona vita ishakuwa kubwa. Kwa hiyo tunasikilizia kidogo, vuguvugu likitulia tuanze kuachia miziki yetu na sisi bwana. Yeah, kiukweli mimi sio mtu wa kupenda sana kuweka mahusiano yangu wazi, yeah, kama inavyokuaga yani, ndio maana hata sikuwahi kuonekana nimemposti msichana yoyote kwenye page yangu. Umeona, kwa hiyo ni sio kwa sababu yani nakuwa sina mpenzi hamna, lakini huwaga sipendi kuweka mahusiano yangu wazi kwa sababu naamini yani mahusiano yangu mimi kwa muda huu nafikiri yananihitaji sana mimi na sio mimi na mpenzi wangu, lakini sio kuchukua sasa mahusiano yetu tuanze kuyaonesha kwenye mtandao, tunafanya nini, tunafanyaje. Ndio mambo mengi yanaanzaga kutokea hapo hapo, umeona. Actually mimi kiukweli ukishaanza kuniona tu namposti mwanamke kwenye mtandao, ujue basi huyo ndo mwanamke ambaye mimi naweza nikamuoa. Lakini kwa sasa hivi kiukweli plans za kuoa sina. Yani kwa sasa plans za kuoa sina kabisa. Kwa hiyo nikitulia na nikiona mtu ambaye niko naye atafaa kumuoa, naweza nikamweka wazi kwa sababu ni mtu ambaye nitakuja nimuoe, au mtu ambaye anaweza akanizalia mtoto naweza nikampost, umeona, lakini sio tu ni post tu. Si unajua tena mahusiano yetu ya siku hizi, unaweza kumpost leo, kesho unaona tukio lingine kutoka kwa wewe. Kwa hiyo mambo mengine yanaletaga stress na nini, kwa hiyo bora ni focus sana kwenye kazi na mahusiano waga na ekaga nje kabisa na kazi zangu. Kwa hiyo siku ukiniona nimemposti msichana, ujue atakuwa amenizalia au kiukweli yani nitakuwa nimeshamuoa au nataka nimuoe.